Kuna watu wanaokoka akiona pasta. Kwanza nilienda kutembelea mama mwingine, we ile spidi alibadilisha nguo naye, maana mimi nakumbuka vizuri, nikipiga kona kwa geti yake kuingia, ni msichana wa kasi alimwambia Pastor Harrison, niliona mguu mmoja wa mama, sikuwa na bili, na alikuwa amevaa hii katrusa kanachikanga kabisa, unakaa kama vile ulizaliwa. Ndio niliona mguu ya mwisho. Na tangu nitoke hapo kwa geti nifike kwa mlango, nidilee hapo kidogo tukitoa viatu, alafu tuambiwe tuingie. Mama alikuwa hapo na maxi, karibu watumishi wa Mungu. Nikaona majeshi ya nyingine ambaye haieleweki. Mimi ile speed mama alitoa hiyo nguo naye, na nikaona stairs. Msichana wa kasi nikaona anaangalia mama ana smile. Na kwa sababu ni mshirika hata yeye nilimuita nikamwambia, mama amebadilisha nguo na dakika ngapi? Akaniambia kama umeme. Hawa ndio wanakemewa hapo na Paulo. Anawaambia mienendo yenu na iwe kama ipasavyo injili ya Kristo. Kama niko ama siko, nisikie vile mnasimama imara katika roho moja. Kwa hivyo kuna watu wanakuanga roho moja pastor wao akiwa. Pastor akiondoka, wanainukia wale wengine. Wanaleta shida. Na ni makosa sana kuokoka kwa sababu mtumishi wa Mungu ako around. Enenda na mienendo ipasavyo injili.